السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar. Na kabla ya kuzungumza lolote, tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, awatilie nuru katika makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kuyalipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema utakapofika wakati wetu wa kuondoka. Miongoni mwa vitu ambavyo vina umuhimu kwa mwanadamu ni mali. Mwanadamu, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba yuwavithamini ni mali yake, majumba yake, magari yake, nguo zake, pesa zake. Mwanadamu huwavithamini vitu kama hivi. Na hii, ndugu zangu, haikuanzia leo, imeanzia zamani. Kuanzia zamani, kuanzia Mwenyezi Mungu amuumbe baba yetu Adam, kama kuna kitu ambacho mwanadamu alikuwa yuwakithamini na bado yuwakithamini kama mpaka leo ni mali yake. Na ndiyo utaona ndugu zangu, kihistoria watu wamepigana, watu wameuana, watu wameteta, watu wamefungiana midomo kwa sababu ya mali. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia mali ya mwanadamu ni katika vitu ambavyo ni dharura. Katika Uislamu, kitu ambacho ni dharura ni kile ambacho hatuna budi nacho. Uislamu umejalia mali Ni katika vitu vya dharura, na kwa sababu mali ni katika vitu vya dharura, kumewekwa nidhamu na kumewekwa sheria na mipangilio. Yoyote atakayechukua mali ya mtu, atakayeiba mali ya mtu akatwe mkono. Mkono ni kiungo kitukufu, ndugu zangu, lakini kwa nini ifikie mahali mtu akatwe mkono? Ni kwa sababu amechukua mali ya mtu. Na mali katika Uislamu tumesema iko nafasi ya dharura, na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia wazi wazi kuwa hatuombi mali. Mwenyezi Mungu asema wala yasalkum amwalakum. Mwenyezi Mungu asema siwaombi mali zenu. Hakuna siku Mwenyezi Mungu amekuomba shilingi 10 wala amekuomba shilingi 20. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema in yasalkumuha fayuhfikum tabkhal wa yukhrij adghanakum. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatuomba sisi senti, kwa tabia ya mwanadamu, kwa sababu yopenda mali, mwanadamu atafanya ubakhili, na mwanadamu akifanya ubakhili, Mwenyezi Mungu ataitoa ile chuki ya mwanadamu alionayo, na hiyo itakuwa ni sababu ya kuangamia mwanadamu kama huyo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, utangulizi wa mazungumzo yetu ni kuwa mali ya mwanadamu ina dharura, ichungwe, na Uislamu umekuja ukachunga mali ya mwanadamu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe amezungumza kwenye Qur'ani kuwa hatuombi mali kwa sababu akituomba tutafanya ubakhili. Lakini vile vile Uislamu umetuhimiza twende mbio, tufanye kazi, tuwe na mali. Uislamu ndugu zangu si dini ya kukaa msikitini tu na tasbihi. Naam, kukaa msikitini ni jambo zuri, kushika tasbihi ni jambo zuri, kumtukuza Mwenyezi Mungu ni jambo zuri, kusoma Qur'ani ni jambo zuri, lakini Uislamu umepangilia kila kitu kwa wakati wake. Katika huo wakati wako, Uislamu umekwambia kuna kipindi uende ukafanye kibarua, ufanye kazi, ushughulike kwa sababu ya kutafuta hiyo mali. Kwa hiyo mtu asije akatwambia mimi nakaa msikitini masaa 24 kwa sababu kuswali ni jambo zuri. Hakuna anayekataa kuwa kuswali ni jambo zuri, lakini na kutafuta senti na kutafuta mali na kutafuta riziki na kuiangalia familia ni sehemu katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, enyi mlioamini, hizi mali zenu hizi musizile kati yenu kwa batil. Mimi sifai kula mali ya ndugu yangu huyu kwa njia ya batil. Nikitaka kuila mali yake ni lazima niile kwa njia ya halali, na yeye hafai kuila mali yangu, na akitaka kula mali yangu lazima aile kwa njia ya halali. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, kwa nafsi ya Qur'an. Na ikitokea mimi nikaila mali yake kwa njia ya batil au yeye akala mali yangu kwa njia ya batil, yahesabiwa katika Uislamu ni dhulma. Lakini ndugu zangu, swali ni hili, kwa njia ya batil ni ipi? Ni njia gani mimi nikiila mali ya mtu nitaambiwa nimekula mali yake kwa njia ya batil? Wengi wetu Tuelewa kuwa njia ya batili ni kuiba. Wengi wetu ukimwambia kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni namna gani, atakwambia kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni kuiba. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, njia za kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni nyingi, wala si moja, na ndizo ambazo kwamba kwa dakika hizi tulizo nazo tunataka tuzizungumze, kwa sababu huenda mimi niliyeketi hapa na la mali ya watu kwa njia ya batili na sijui. Huenda wewe uliyeketi hapo wala mali ya watu kwa njia ya batili na hujui. Wanazuoni wametaja njia nyingi za kula mali ya mtu kwa njia ya batili. Njia ya kwanza ambayo inajulikana kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni kumwibia. Kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni kumpokonya. Kula mali ya mtu kwa njia ya batili ni kumnyang'anya. Na kwa sababu Uislamu haya yote Uislamu hauyataki, yote yamewekewa adhabu. Ukiiba mali ya mtu, ndugu zangu, adhabu yake ni ukatwe mkono. Kikato hichi hapa hichi chote chatolewa. Pengine mtu atasema salala, ustadhi, na damu ikiwa ya tu damu, kuna mishipa hapa, damu kama yatoka mtu atakufa. Uislamu umepangilia kabla ya kukatwa mkono, kwawekwa sufuria, kwawekwa mafuta ya zeti ndani, kama ni mafuta ya zeti, kama ni mafuta ya uto, yawekwa ndani, kwa washwa moto mpaka yale mafuta yachemka. Kisha iwaje yule mwenye kukukata hichi, akikukata kwa sababu damu itakuwa yatoka, wachukuliwa ule mkono watiwa kwenye mafuta ya uto, ukitolewa mishipa tabia yake huwa ishafungana, kwa hivyo damu haitoki tena. Adhabu ngapi hizi? Mbili. Adhabu za kukatwa mkono na adhabu za kuchukuliwa mkono kutoka katika mafuta ya uto au mafuta ya zeti. Hii ni sura ya kwanza. Kisha ndugu zangu, huyu mwenye kukatwa mkono hukatwa kama ameiba kitu gani? Katika hadithi Mtume asema mtu akatwe mkono, la qat'a illa fi rubu'i dinari. Mtume asema mtu asikatwe mkono ila akiiba robo ya dinari. Robo ya dinari shilingi ngapi kwa wakati wetu? Yaani kwa wakati huu tunaozungumza, zamani kitambo, miaka zaidi ya 10 iliyopita, nikifanya darasa masala ya hukumu za wizi, na nilikuwa nikirekodi siku ile, nilipozungumza masala ya robo dinari, nikasema sijui robo ya dinari ni kiasi gani kwa huku kwetu. Kuna mtu katika Facebook, katika komenti kwa Arabuni akaniandikia, na ni Mkenya, akaniambia ustadhi, robo ya dinari kwa pesa ya Kenya ni shilingi 240. Sijui niseme ni kweli si kweli, lakini nazungumzia komenti ambayo nimeandikiwa na mtu ambaye yuko Arabuni wakati ule. Ustadhi, robo ya dinari ni 240. Ina maana katika Uislamu ukiiba kitu ambacho gharama yake ni 240 kwenda juu, wafaa ukatwe mkono. Ikiwa kiko chini ya 240 hukatwe mkono. Huu ni upande wa kuiba. Kuna upande wa kupokonya. Hawa vijana wenye kuwashika watu vipanga wakawapokonya, Uislamu umedili na wao. Wala mtu asije akasema lakini ustadhi ni Waislamu wenzetu. La, hao wanaokatwa hizi hukumu wamewekewa hao Waislamu, hakuna hukumu waliowekewa makafiri. Hao wanaokatwa mkono, wanaopiga haji ni hao hao Waislamu. Walikuja mabwana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasilimu.
Haikuwapenda wale mabwana, wakawa pigwa na homa mara kwa mara, homa haziwamaliziki. Wale mabwana wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni kama hewa ya Madina imetukataa. Mtume akawaambia sawa, tokeni nje ya Madina, nendeni mpaka mahali fulani, mkifika pale kuna mchungaji wetu mbuzi na ng'ombe, mtaketi pale mahali, mtakunywa maziwa, mtakula nyama mpaka afya zenu zitakaporudi, mrejee makwenu. Wale mabwana wakenda pale mahali wakamkuta kijana mdogo ambaye amewekwa na Mtume, kazi yake ni kuchunga mbuzi wa Mtume Muhammad au mbuzi wa Waislamu. Wakanywa maziwa, wakachinjiwa, wakala mpaka afya zao ziliporudi vizuri. Wale mabwana wakamuua yule kijana wa Mtume, wakaiba mbuzi, ng'ombe, wakapotea nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari akawaambia masahaba wafuateni, watafuteni. Masahaba wakawatafuta, wakenda wakawapata, hawajafika mbali, wakawarejesha mpaka Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwafanya nini? Kwa sababu hawa ni majambazi, wameiba na wameua. Mtume aliitumia ile aya ya Mwenyezi Mungu, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu au yusallabu, mpaka mwisho, au yunfau min al-ardi au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum. Mtume akaamrisha wale mabwana wakakatwa viungo kinyume nyume. Yeye mtu yuwakatwa mkono wa kulia, yuwakatwa mguu wa kushoto, yuwakatwa mkono wa kushoto, yuwakatwa mguu wa kulia. Kisha Mtume akaamrisha wakatobolewa macho. Mtume akaamrisha wakaachwa juani. Na wale waliokwenda Arabuni walijua jua la Arabuni la waka vipi. Manake hata jua la Garissa pia ambalo twasifiwa huwezi ukalilinganisha na jua la Arabuni. Mtume akaamrisha wakawekwa juani, wakapigwa na jua, hawakupewa maji ya kunywa mpaka wakafa, kwa sababu wamechukua mali ya Waislamu, wamenyang'anya. Kwa hivyo ndugu zangu, sura ya kwanza ya kuila mali ya mtu kwa njia ya batili ni kumwibia. Ikiwa katika maisha yako ushawahi kuiba cha mtu ukakitumia wewe, katika Uislamu umekula mali ya mtu kwa njia ya batili. Na Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sura ya pili, miongoni mwa kula mali za watu kwa njia ya batil, wanazuoni wasema ni kamari. Kamari ni kula mali ya mtu kwa njia ya batil. Tunapoteza kamari, Mwenyezi Mungu atuepushe. Wakati tunapoteza kamari, mimi ikiwa nimefaulu, nimepata ile pesa yako inayoingia kwangu, nikenda nikiitumia na la mali yako kwa njia ya batil. Na ikiwa mimi nimeshindwa, mali yangu umeipata, ile mali unayokwenda kuitumia, ujue watumia mali yangu, hutumii mali yako, uenda kula mali yangu kwa njia ya batil. Kamari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, pombe, kamari, masala ya mambo ya ramli yale, haya yote rijsun ni uchafu, Min amali shaitan, ni katika kazi ya shaitani. Mwenyezi Mungu akasema fajtanibuhu, jiepusheni. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akasema innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata, shaitani yuwataka kutia uadui kati yetu kupitia kwa pombe, kupitia kwa kamari na mfano wa vitu kama hivi. Shaitani hutaka kutia ugomvi na uadui kupitia vitu kama hivi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kamari ni haramu kwa ijma'i ya wanazuoni kabla ya nasi ya Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa kamari ni haya yaliyoingia siku hizi kubeti. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nyinyi mnaobeti hasa mabarobaro, betini namna mtakavyobeti, lakini mimi binafsi na ilmu yangu hii kidogo sijaona kauli ya mwanachuoni ambaye amehalalisha kubeti, ni haramu. Sasa wabeti kwa ajili ya mpira, wabeti kwa ajili ya kitu gani? Chochote ambacho kwamba wakibetia ni haramu. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, sifai mimi kula mali yako ila wewe uwe radhi, lakini na wewe hufai kula mali yangu ila na mimi niwe radhi, hata kama ni shilingi. Sikwambii pesa nyingi, hata kama ni shilingi, hata kama ni sumni, maadamu hii sumni si milki yako, ni milki yangu. Ukitaka kuitumia mpaka uniambie, Muhammad, kuna hii shilingi 5 imekuangukia hii, waruhusu nitumie, na dhiki kidogo, nataka kununua peremende, nikwambie tumia. Lau waichukua hiyo shilingi 5, useme si shilingi 5 tu, ni haramu. Basi kwa kiamu ndio ukaadhibiwa kwa sababu shilingi 5. Sandala. Misemo mingine haifai, misemo mingine ni haifai. Lakini si Waswahili walituambia ukitaka kula nguruwe basi tafuta yule aliyenona. Yaani angalau tena ukiadhibiwa uadhibiwe, lakini shilingi 5. Na sizungumze huu mfano kwamba anasema ile hivyo, nguruwe ni haramu awe amenona awe amekonda, lakini katika misemo ya Kiswahili. Kwa ndugu zangu, sura ya pili katika sura ambayo kwamba imeharamishwa kula mali ya mtu kwa njia ya batil ni masala ya kamari. Twende katika sura ya tatu. Sura ya tatu katika sura za kula mali ya mtu kwa njia ya batil ni hongo, arishwatu, hongo. Liite jina lolote, ita chai ya wazee. Wajua sisi maskini tuna matatizo tu, kitu tukitaka kionekane kizuri tutakibadilishia jina. Yaani tukisema hongo itaonekana ni kitu kibaya. Sasa jamaa wameipa jina, wasema ni chai ya wazee, wengine husema ni kitu kidogo, wengine husema majina sote tuyafahamu. Iite vyovyote. Ndugu zangu, pombe kidogo nitoke nje. Pombe ni haramu hata tukaiita asali. Mtume asema la yatiyanna ala nnasi, Mtume asema la yashrabanna qaumun min ummati al-khamra, lugha kama hizi, yasumunaha bighairi ismiha. Mtume asema katika umma wangu kuna watu watakunywa pombe watalibadilisha jina, ndiyo ile pombe lakini watalipa jina lingine. Yani kama kwamba pombe ukilibadilisha jina ukiita asali au pombe ukiita juisi, kama kwamba imebadilika iko halali, ni haramu. Iite vyovyote. Basi ndiyo hongo. Hongo liite chai ya wazee, Ita kitu kidogo, ita salamu za wakubwa, hata kama ni salamu za wakubwa. Kiislamu lajulikana hilo hongo, na Mtume Muhammad yasema laana Allahu rashi wal murtashi, katika riwaya nyingine la'natullahi ala rashi wal murtashi, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu ya yule anayetoa hongo na yule anayepokea hongo. Arrashi ni mwenye kutoa, almurtashi ni yule anayepokea. Hawa wote wamelaaniwa. Na katika masala ya hongo kuna kauli nyingi za wanazuoni. Tupige mfano ndugu yangu, leo mimi sina wadhifa wowote wa kiserikali, ni imamu, naswalisha, nasomesha madrasa, natoa khutba, ndio kazi hizo, alhamdulillah. Lakini tujalie ghafla imetokea huku na huku, mkaona kwenye gazeti Muhammad Ali amechaguliwa ni waziri. Tupige ni mfano, ni hongo zile zawadi nitakazopewa baada ya mimi kupata cheo, ikiwa zile zawadi itakuwa za shawishi ile kazi yangu niliyopewa. Nimechaguliwa mimi ni waziri wa nyumba au mimi ni waziri wa ardhi, ghafla ndugu yangu akaniletea bahasha, kuna kesi yake kotini, mambo ya ardhi. Yule bwana akachukua bahasha akaniletea, akaniambia sasa zawadi hii nimekutunuku. Lakini mimi nikiangalia ile bahasha ya shawishi niingilie kesi yake ili mimi ni wa upande wake, hata kama aliponiletea hakuna mbia kwamba ustadhi nisaidie bana ile kesi yangu, lakini maadamu ile bahasha yake yaingiliana na kesi aliyonayo ni hongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Ibn al-Lutbiya. Mtume alimtuma Ibn al-Lutbiya sahaba, akamwambia nenda sehemu fulani ukakusanya zaka. Yule bwana akaenda akakusanya zaka. Wale waliokuwa wakitoa zaka wakatoa ile zaka, akamwambia hii ni zaka ya Mtume. Kisha wakatoa kitu kidogo wakampa, akamwambia hii ni zawadi yako. Ibn al-Lutbiya alipofika Madina akatoa ile ya Mtume, akamwambia Mtume, hii ndio niliyopewa nikupe. Kisha ile nyingine akaizuia. Mtume akamwambia na hiyo nyingine, akamwambia Mtume, hii ni yangu mmepewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau nisingelikupa cheo cha kwenda kukusanya hao watu wangelikupa? Akamwambia Mtume, la, wasingelinipa. Mtume akamwambia, na hiyo irudi kwenye mali ya Waislamu. Kisha Mtume akapanda mimbar akawa mkali. Mtume akasema, mbona kuna watu mimi nikiwapa kazi waende wakakusanya zaka, huenda huko wakakusanya, kisha wakija kunaambia hichi nchangu, hichi nchenu. Mtume asema kama watu wataka kukupa hizo zawadi, wakupe ikiwa uko nyumbani umeketi, wasingojee mpaka upate cheo. Ukipata cheo, watu wakikuletea ni sampuli ya hongo, ikiwa hicho unachochukua kitaintafia na ile kazi ulionayo. Hii ni sura ya tatu ndugu zangu. Tumesema kula mali ya mtu kwa njia ya batil. Sura ya kwanza ni kuiba. Sura ya pili tumesema kuiba, kula mali ya mtu ni kamari. Sura ya tatu tumeitaja ni hii ya rushwa, au kwa lugha nyingine ni hii ya kuchukua hongo. Twende katika sura ya nne. Sura ya nne ya kula mali ya mtu kwa njia ya batil, ndugu zangu watukufu Waislamu, ni kuchukua zaka wakati wajijua kwamba wewe hustahiki kuchukua zaka. Mwenyezi Mungu amekupa, alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekupa. Ukijiangalia una kijibiashara chako, Hata kama si biashara kubwa, lakini alhamdulillah mwenyewe mpaka jioni ukijiangalia hukosi faida 1000, 2000, hiyo ni faida 3000. Yani maisha yako yaenda vizuri. Akaja mtu msikitini hapa akatwambia, jamani, naomba wale ambao hawajiwezi wapange laini na tano tano hizi nitakanito, eti na leo umeketi wangoja upewe. Hizo tano ukizichukua ukenda ukizila, wala mali ya mtu kwa njia ya dhulma, kwa sababu hizo tano ambazo umezichukua wewe ilikuwa apewe mtu mwingine ambaye yastahili kupewa. Njia ya sita, riba. Riba hii ambayo kwamba leo ndiyo iliyoenea. Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema la yatiyanna ala nnasi zamanun man lam yakul riba aswabahu min ghubari. Mtume asema kutafika wakati ukijizuia kula riba, vumbi la riba litakufikia utalila. Sijui niseme ni zama zetu, manake hata kama riba huitaki, lile vumbi la riba litazunguka, ukitahamaki kuna vumbi kidogo litaingia mdomoni. Riba, ndugu zangu, riba kwa namna yoyote. Riba katika Uislamu ni mbili, ni riba nasia na riba alfadl. Kuna riba ya kukopeshana, mimi nachukua TV kwako, TV hii kama naichukua kashi ni shilingi 15,000, kama nitakulipa kidogo kidogo, nikifanya hisabu mpaka nikimaliza itakuwa nimelipa 150,000. Kile kinachozidi baada ya 15 yote ni riba. Wewe utakayechukua kwenda kula mali ya mtu kwa njia ya dhulma. Na ndipo hapa tulipoingia wengi wetu kibaki zetu kwenda kwenye vikundi hivi vya microfinance hivi, manake msimu ni huo. Wewe nenda ukachukue loni utakayo, lakini lau wahesabu kile unachokilipa kila mwezi mpaka ukimaliza deni lako, huenda ikawa umewafaidisha mara mbili ya kile ulichokopeshwa. Kile wanachokichukua, ndugu zangu, ni haramu. Kile wanachokichukua ni riba, na mtu kula riba ni sawa na kupigana vita na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, ikiwa hamutoacha kula riba tangazeni vita nyinyi na Mwenyezi Mungu. Ni sawa na kwamba wewe umesimama wapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu ni sura ya tano. Twende haraka haraka, manake sura ni nyingi. Miongoni mwa sura za kula mali ya watu kwa njia ya batili ni kula mali ya yatima. Mali ya yatima, amefiliwa na mzazi wake, wewe ndio unaendelea, lakini mzazi amemwachia mali yule mtoto, ile mali iko katika mikono yako, ile mali ukaishughulikia mpaka ikamalizika, mtoto akiwa mkubwa mali yote wewe ni dhulma, umekula mali ya mtu kwa njia ya batili. Ndugu zangu, yatima mali yake si kwamba hailiwi, huliwa, lakini kuna taratibu zake. Mwenyezi Mungu asema, wa man kana ghaniyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ikiwa wewe ni tajiri, mali yatima usiguse, na ikiwa wewe ni maskini na yatima uko katika mikono yako, basi kula kidogo. Ama kuyachukua mali ya yatima uyatie katika matumizi yako wewe na watoto wako. Ndugu zangu, wakati unapokula kumbuka aya Mwenyezi Mungu aliposema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Lakini ndugu zangu, katika matatizo tunayoishi nayo leo, na lazima tuambiane, watu leo Wafungua senta za mayatima, wakatafuta misaada kwa jina la mayatima. Lengo si mayatima, mayatima wakubwa ni mtu yeye na watoto wake. Sishambulii wala sisemi ya kwamba ndugu zangu watu wasifungue, lakini leo hivi ninavyozungumza, dili kubwa ya mtu kuendelea kimaisha, fungua senta mayatima. Wewe hapo ulipo ukiketi ukiona mambo yamekaa vibaya vibaya, tafuta jumba, kodisha, lete watoto, tangaza ni mayatima, tembea kwa matajiri utapata. Mwenyezi Mungu amewatia kitu huruma kwa mayatima. Sasa mayatima wakubwa hawatakuwa ni wale waliowakusanya, itakuwa ni wale watoto wako uliowazaa wakati wewe mwenyewe uko hai, lakini wewe ndio mayatima wakubwa. Utawajengea wao, utawanunulia wao, utawaangalia wao. Hawa mayatima ambao kwamba watembea na kuomba kwa ajili yao, wao watabakia tu ni sima na maharagwe. Akitokea mfadhili akileta mbuzi, ukisha kumchinja, ukiwapa wao bavu mmoja, mayatima wengine wako nyumbani kwako wanakuwa. Ndugu zangu watukufu wa Islam, senta kadhaa hizi mnazoziona hizi za orphanage, hii ndio tabia. Na msitoke mkenda mkasema nazishambulia. Sijasema ni zote ndugu zangu, mimi sijasema ni zote, lakini ndio maisha leo. Nenda kwa tajiri Mombasa hapa, muombe, watoto wangu hawajakula, mambo ni hivi ni hivi. Akikuhurumi atakupa 1000, atakupa shilingi 500, atakupa bandali ya unga, labda atakupa mafuta, amekuhurumia. Nenda wewe mwambie, bana, mimi na senta mayatima, makaratasi ni haya hapa, na watoto 200 wote wamefiliwa na wazazi hawajiwezi, na wajua mimi watoto ninaochukua ni wale ambao wazazi wao mashambani mashambani wale, nataka niwasomeshe. Utajengewa, matumizi yataingia. Sasa ndugu zangu, ukishakufungua vikianza kuingia, mayatima wa kwanza wawe ni wale uliowakusudia. Mayatima wa kwanza wakiwa ni watoto wako. Kumbuka hii aya ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil. Lakini niwaambie hatari zaidi kuliko hii. Hatari zaidi miongoni mwa kula mali ya watu kwa njia ya batili ni mtu akikusudia kuleta kitu msikitini kibakie cha msikitini. Maiona hii zulia hii zulia mwenyewe aliyetupa aliitupa kwa sababu tuitandike watu waswalie. Ikitokea tumeletewa zulia nyingine, usawa ni hii ikitolewa tukitandika nyingine tuipeleke katika msikiti mwingine ambao watu wautumie. Mimi kama imamu nikikata kipande nikikipeleka nyumbani na la mali ya watu kwa njia ya batili, kwa sababu yule aliyeleta hii zulia si mwanijua. Mbona hakusema ustadhi hii ni yako? Amesema ya nini? Ni ya msikiti wa Huda. Cha msikitini hubakia msikitini, cha msikitini hubakia msikitini. Yule aliye, napiga mifano, yule aliyetununulia vile viti akasema watu wakae kwenye viti wala ambao hawajiwezi, aliponunua viti yuamjua Ustadh Muhammad ni imamu hapa, yuamjua Mzee Omari ukiacheka wa hapa, yuamjua Sheikh Muhammad naibu imamu wa hapa, yuamjua Ustadh Abdallah naibu imamu. Ikitokea sasa mmoja wao asema hichi kiti kizuri mashallah, na huyu analeta kiti saba, huyu hichi kimoja cha ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Basi kama hakuna namna, muombe yule alileta. Alhabibu, nashukuru umeleta hivi vya msikitini, lakini viko basi hichi niruhusu na mimi kakalie nyumbani. Akikwambia kakalie, kimekuwa ni halali. Na ndio hapo ndugu zangu, kuna wengi tulioko msikitini, twalaga misikitini na kujifanya hamnazo, wengi wetu, ikiwa mimi ni miongoni mwao, twalaga msikitini tukijifanya hamnazo. Lakini hata kama twafanya, kusema ni lazima kwamba hili jambo ni jambo ambalo kwamba kisheria halifai. Miongoni mwa kula mali za watu kwa njia ya batili ni kula mali ya mtu kwa njia ya hila. Ndugu zangu, nazungumza zile ambazo leo zafanyika sana.
Hichi kishali mathalan mimi nakiuza, lakini sijui bei yake. Kumbe hichi kishali kwa kuwa kimetumika, kwa mfano chauzwa 1500, tupige mifano, lakini mimi ni mshamba, sijui hayo mambo. Mwenzangu wewe wajua kwamba hichi kishali hichi ni 1500, ukaniambia ustadh, ni nyuzi hizi, la haula, hichi kikiuza. Basi mtu akikuhurumia sana atakupa 500. Mtu akikuhurumia sana ni 1500 ndugu zangu, lakini mimi sijui. Mwenzangu ujuae ni wewe, na wewe niweka vizuri kuhusu soko. Sasa ustadhi, basi yule mzee Hasani nafikiri atakinunua hichi, apenda penda hivi vitu hivi, lakini hapo hapo basi tukizungumza naye sana, akikuhurumia sana, anaweza akaongeza shilingi 50 kwa 500, na mimi nimehitaji. Nikamwambia baba, chukua kaniuzie. Alipofika huko akapiga 1500, akapiga elfu ngapi? 2000. Kile kilichozidi mchango si chake, na akikila yuwala mali ya mtu kwa njia ya batili. Mtume asema katika hadithi, la yabi'a hadhirun libadin, mtu wa mjini asimuuzie mtu wa mashambani. Mtu ametoka Tana River yuaja na maembe yake, amekuja na maembe, alipofika Tezo wewe ukamwahi ukamwambia maembe haya, Allahu akbar, wewe peleka wapi? Kongowea sokoni. Soko limeharibika, maembe tele, gunia nzima kwa shilingi 50. Sokoni hakuna maembe. Yule bwana kwa sababu wewe watoka sokoni akaona ni kweli, sasa nifanyeje? Kuna jamaa pale Mtwapa huwa yanunua nunua kwa bei ya kutupa, lakini amwezaye mimi, hebu acha nimpigie simu. Ukampigia yule bwana, mkapanga bibi maembe ya 30,000 40,000, ukaenda ukayauza kwa kutupa shilingi 10,000 15,000. Wanaume nyingine zile wanazozuia zile, wala mali ya mtu kwa njia ya batili. Wala usiniambie ustaz, mimi niko smart katika biashara. Usmati wako katika biashara uwe wa njia ya halali. Hakuna usmati kwa njia ya haramu. Njia ya haramu ni haramu tu, hakuna usmati ndani yake. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, walioyazungumza wanazuoni ni wengi, lakini miongoni mwa walioyazungumza nimalizie na hii, maanake takriban sio 13. Miongoni mwa wanazuoni wametaja sura ya kula mali ya watu kwa njia ya batil ni kuomba. Kuomba. Huda hisi misikitini hapa, mara waswalisho ukimaliza mtu akamwambia ustadhi, nina kilima kidogo, nina da'wa, na ujumbe. Akisimama basi sisi tumefanya hivi, tunataka nauli, tunataka maspika yameharibika. Hakuna maspika, maspika ni haya, maspika yetu yameharibika. Na sisi bana tumekwenda kule ndugu zangu, maneno mengine huzungumzwa ni urongo. Sisi tuko katika dawa, mtu asimame hapa. Mimi binafsi ndugu zangu, kuna watu, kuna kisa wakitoa ambacho ni urongo, kisa ambacho mimi nina miaka 13 nimepelekwa boarding nasoma, namsikia ustadhi akikitaja. Leo huja mtu mhubiri akwambia tulipofika maeneo fulani tumemwona mtu aitwa Mr. Cook. Yule bwana akatuambia kama katika Qur'ani kuna aya leteni ambayo imetaja jina langu. Leo tukamwambia watarakuka, wewe nani? Cook, Mr. Cook. Yule bwana hapo hapo, Allah, urongo. Lakini alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye imani. Maspika bana, tutakwenda kusilimishwa. Aweke pale kishali mtu shekhe yutengezewa vizuri. Hakuna spika, hakuna maiki, hakuna lolote, hakuna mafuta ya gari. Spika kubwa ni hivi hivi. Ni dhulma. Nimewambia siku moja ndugu zangu, na mimi nikizungumza haya, mimi si washambulii wahubiri, lakini nazungumza ukweli. Wakati mwingine huzidi, wakati mwingine ufika mahali ikawa ni maudhi. Kuna siku moja nilizungumza hapa wakati wa nyuma, niliwaambia kuna mtu aliniletea misahafu 600.
Akaniambia, ustadhi, hii misahafu keti nayo peana wanafunzi wako, na ukisikia mahali kwa hitajika misahafu, hii misahafu tumana. Nikatumana Tana River, nikatumana, lakini ikabakia mengine. Nilipopigiwa simu Ijumaa hiyo, sikuswalisha hapa, niliswalisha Kisauni. Nilipopigiwa simu na wazee wakaniambia kumekuja watu wakasema wao wamekwenda maeneo fulani, wamesilimisha watu na watu huko wahitajia misahafu, kwa hivyo wamefanya mchango hapa msikitini, huu msikiti wetu, wamechanga wamepata 40,000, huu msikiti huu ambapo kila siku piga kelele ya stima hapa, yule hopo akishakuletea unaambia sasa tupata 1500, 1700. Nikaambiwa sasa kuntoka elfu ngapi? 40,000. Yaani wengine wametoka kwenda nyumbani hasa kuchukua. Watu wanasilimishwa wataka misahafu, wewe vipi? Nikamwambia wazee, basi kama ni hivyo si shida, waambieni wakitoka hapo waje huku Swalihina, nitawapa misahafu mingapi? 200. Yaani zile pesa walizopata si tatizo, lakini wakija huku mimi nitawapa misahafu mingapi? 200, kwa sababu nimepewa nigawanye. Kwani misahafu ni chakula? Hawajapita mpaka leo, mpaka hivi niko hapa nazungumza, mpaka nikawauliza wazee nilipokuja hapa, kwani hamkuambia kwamba kule kuna misahafu 200? Wakasema sasa tumewakokotezea, na wakapanda gari wakasema waja huko. Nikamwambia shida ilikuwa si misahafu, ile misahafu kuanzia zuo, kuanzia alhamdu mpaka la binnas ilikuwa ni hii hii. Kwa hivyo nyinyi mmewachangia watu hawaendi kununua misahafu, nenda kununua mapiza na mavyakula mengine. Ndugu zangu, kile kinachochangwa kisipotumika kwa njia yake ni dhulma. Nipige mfano, mimi baada ya kuswali hapa nitawaambia jamani, toke ni msikiti. Ikiwa hopo huyu baada ya kuchanga ile mapeni ya token, ikiwa hata yatia katika token, wallahi ni dhulma, kwa sababu nyinyi mmetoa mwatolea huu msikiti token, na leo mwataka kumpa yeye au kunipa mimi nitumie, mwanijua mimi, mwamjua yeye, mwamjua mzee Omari. Lau yatolewa ile pesa ikatumika kwa njia nyingine, ni dhulma, ni haramu. Ndugu zangu, na sura ni nyingi, lakini ninachopenda ndugu zangu tuondoke nacho, kula mali ya mtu kwa njia ya dhulma si kuiba tu. Kuna njia nyingi. Mtu akikufanyia kazi usipomlipa mshahara ni dhulma, umeila. Ukenda na mwanamke wa kuokota barabarani, ukenda ukazini naye ukatoa mapeni ukampa, shika hizi shilingi 500 hii kwa sababu ya huduma iliyonipa, kile kitendo ni haramu na ile pesa unayompa ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, Mtume amekataza hulwanul kahini, maharul baghiyi na thamanu sinnaur au thamanu kalbi. Unapokwenda mtu akakwambia nauza huyu mbwa, huyu mbwa kazi yake nini? Ni kulinda nyumba? Kazi yake nini? Ni kulinda makulima? Huyu mbwa kazi yake nini? Kazi yake ni kutembea naye tu mtaani, nikimbeba haklabu nikioga naye akinirambaramba humu. Ile senti unayotoa kununua mbwa, ile senti ni haramu, na wewe ambaye wachukua yule mbwa katika thawabu zako kila siku kuanguka kirati moja. Nyinyi mabarobaro wa Kiislamu ambao fakhari yenu ni kutafuta mambwa mtembee, ikiwa hawa mambwa kazi yao ni kuchunga majumba, kazi yao ni kuchunga mashamba ya kubalika, ama barabarani watutishie watembea na mambwa huku na huku kwa sababu wanao baharini kuogelea nao, njoo uswali hapa. Kwa hadithi ya Mtume, ukiondoka swala yako yaanguka. Mtume asema atakayechukua mbwa si wa kulindia, si wa kuwindia, si wa kazi yoyote, ni show off, watu waone tu. Mtume asema zile kheri zako kila siku una qirati yangu. Qirati nini? Qirati ni kama jabal la Uhudi. Ikiwa amali zako zimefikia jabal la Uhudi, kila siku anguka jabali moja. Haya kina sisi ambao mara uswali, mara hukuswali, mara ushazungumza urongo, mara ushaangalia kitu kimpita mbele yako, hiyo qirati moja yafika kweli?
Ndugu zangu, tufanyeni kazi tupate mali yetu kwa njia halali, wala tusiingie kwenye mfumo wa haramu, kwa sababu ndugu zangu, maisha tunayoishi ni haya. Kula haramu utakayokula, lakini ukiishi miaka mingi miaka 70, ukiishi miaka mingi ni miaka 80. Hiyo 70 yenyewe, 80 yenyewe maradhi tele. Leo ukifika hiyo miaka 80, maradhi yote ulizwe wewe. Sukari tukuulize wewe, presha tukuulize wewe, pumzi tukuulize wewe, maradhi ya miguu, mara miguu, mara huwezi kusimama sawa, maradhi yote. Tabu hii ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, miaka kidogo umekula haramu nyingi, ndugu zangu, ya kazi gani? Mwenyezi Mungu inshallah atutengezee riziki zetu, atupe riziki za halali na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.